Naam, karibu Tanzania, karibu Majaliwa Stadium, karibu Lindi, ndipo yalipo makazi ya Namungo FC. Simba Sport Club anashuka dimbani kumenyana na Namungo FC, ambapo Simba Sport Club amesafiri kutoka jiji la Chumvi, Dar es Salaam, moja kwa moja mkoani Lindi kule Mtwara kuwafata Namungo FC. Ni NBC Premier League ambapo Namungo ndipo makazi yake ambapo yapo sasa. Huu mchezo huu ambao unawakutanisha miamba hawa wa Simba Sport Club dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hapa Majaliwa Stadium hapa Lindi. Tupo live kabisa kukuletea update ya matukio yanayoendelea kwenye mchezo huo, lakini nikukumbushe tu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na content kali na matukio yanayoendelea live kabisa hapa Lindi. Tupo kwa ajili ya kukuchambulia mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Namungo FC. Nani ataibuka mshindi? Yote tunasubiria dakika 90 za mwamuzi, lakini Namungo FC nao wanahitaji ushindi kwa maana wapo kwenye nafasi mbaya kabisa, wapo kwenye nafasi ya 10 ya msimamo wa NBC Premier League wakiwa na pointi 22 pekee, lakini Simba Sport Club yupo nafasi ya pili akiwa na alama 39 nyuma ya mtani wake Young African ambaye anaongoza ligi na anaongoza msimamo wa NBC Premier League ambaye ana pointi 47. Lakini mchezo huu pia ni mgumu kwa Simba Sport Club kwani wanahitaji matokeo ili kuendelea kupunguza gepu mbele ya watani wao wa jadi Young African. Je, Simba Sport Club ataweza kuibuka na ushindi? Yote tunasubiri dakika 90. Lakini pia je, Namungo FC ataweza kutamba akiwa nyumbani? Yote tunasubiri dakika 90. Lakini tukumbuke tu kwamba mchezo uliopita ambao uliwakutanisha miamba hawa miwili kwenye mzunguko wa kwanza, ambapo Simba Sport Club alikuwa pale katika jiji la Chumvi, jiji la Dar es Salaam, ambapo ndipo makazi yake yalipo, na Namungo FC alimfuata Simba Sport Club kwenye mzunguko wa kwanza, ambapo Simba kwenye mchezo huo aliibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Namungo FC, magoli ambayo yalifungwa na Chamuka Labwa dakika 44, Lucien Delok dakika 63 na Selemani Mwalimu dakika ya 85. Haya magoli matatu yalifaa kabisa kuwapa Simba ushindi dhidi ya Namungo FC. Sasa kwenye mzunguko wa pili Simba Sport Club wamesafiri kwenda kule Lindi kwenye dimba la Majaliwa Stadium kuwafuata Namungo FC, lakini walipokutana head to head, yani Simba Sport Club ameshinda mara 7 kwenye michezo waliokutana na draw wakienda mara 4, huku Namungo hajawahi kushinda mchezo hata mmoja. Hivyo basi wamekutana mara 11, Simba ameibuka mshindi mara 7, lakini mara 4 wakienda sare. Namungo FC hajawahi kushinda hata mara moja. Lakini ukianza kuangalia mchezo huu kwa Namungo FC wanahitaji pointi, kwa maana wanataka wavunje historia ambayo imewekwa na wekundu wa Msimbazi. Sasa kuelekea mchezo huo, makocha wote wa pande mbili wameamua kutangaza lineup, yani kikosi ambacho kitaanza dhidi ya watani hao. Sasa nani na nani wataanza, tunakuletea hapa Tubone Media, lakini ili usipitwe na matukio live kabisa ambayo yanaendelea hapa Mtwara kwenye jiji la Lindi kwenye Majaliwa Stadium, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa hapa tunaenda kutazama vikosi vya pande zote mbili. Je, walimu wamekuja na mbinu gani? Tunaenda kutazama hapa, lakini kabla tujaendelea, nikukumbushe, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama yake. Sasa tukianza kukitazama kikosi cha Namungo FC ambacho kimepata nafasi ya kuanza dhidi ya Simba Sport Club, na Namungo wanahitaji ushindi kwenye mchezo huu kwani wapo kwenye nafasi mbaya. Hivyo basi wakipata ushindi kwenye mchezo huu, basi moja kwa moja wanajihakikishia nafasi ya kupanda nafasi nzuri kwenye msimamo wa NBC Premier League. Na kikosi kipo kama ifuatavyo: ameanza na Musa, lakini ni Jingwa, Machela, Kazi, Chamulungo, Kisanya, Masawe na ndiye team captain wa Namungo FC, Geoffrey Fabrice Ngoi striker wa boli huyu, Buswita na Rukindo Nam. Sasa hiki ndicho kikosi cha Namungo FC kuelekea mchezo huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Sasa twende tukaangazie kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Je, wamekuja na mbinu gani kuhakikisha mchezo huu wanaushinda? Lakini ukianza kuangalia kikosi hichi ni kama ifuatavyo: namba 1 ni Jibli Kasal, namba 2 ni Shomari Kapombe, Show Me The Way Baba Esther, na namba 3 ni Kibabage, what a performance from Kibabage. Lakini namba 4 ni Toule na namba 5 ni Lucien Delok na namba 6 ni Mkata Umeme Kagoma na namba 7 ni Gueye, na mchezo uliopita alihusika kwenye ufungaji wa magori ambapo Kante ni namba 8, lakini namba 9 ni Selemani Mwalimu ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa kuingia kambani na kuwapatia matokeo Simba Sport Club. Lakini namba 10 ni Neo Maema, what a performance from Neo Maema, kiwango kinazidi kuongezeka na kocha anazidi kumwamini Neo Maema. Lakini namba 11 ni winga Atali Oula. Naam, sasa hichi ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa twende tukatazame nature ya kikosi hichi. Je, kocha mwalimu Steven Barker ana mpango gani? Maana moja kwa moja ukianza kuangalia lineup ambayo ameianzisha, basi moja kwa moja Simba Sport Club wanahitaji matokeo dhidi ya Namungo FC kwenye mchezo huu, na hii yote ni kupunguza gepo ambalo ameachwa na wapinzani wake wa jadi Young African ambaye anaongoza ligi kwa pointi 47 na nafasi ya pili ikikaliwa na mnyama Simba akiwa na pointi 39. Sasa hivyo Simba Sport Club anahitaji ushindi huu ili kujihakikishia kukaa nafasi ya pili pale pale, huku akipunguza gepu mbele ya watani wake wa jadi. Sasa kati ya Namungo FC na Simba Sport Club, nani atatamba hapa Majaliwa Stadium? Mashabiki wa Simba Sport Club wamekuwa na komenti nyingi sana, wengi wao wakiitakia Simba Sport Club ushindi. Sasa wewe shabiki unayetutazama, wewe shabiki unayetusikiliza, je, unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa mkoa gani? Lakini wewe unaitakia Simba Sport Club ushindi wa bao ngapi? Tukutane kwenye comment hapo. Lakini pia nikukumbushe tu, wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo zaidi utayapata hapa Tubone Media. Basi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele utakuwa moja kwa moja umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Tukutane dakika 90. Mimi ni Magoma from Magoma Media. Hadi wakati mwingine, bye.